Kabla ya kufanya maamuzi jiulize. Je, msamaha wako utamfanya asikusaliti tena? Je, anakupenda ulivyo au anapenda ulicho nacho? Je, matumizi yake ni sawa na kipato chako, na kama hayalingani amekuwa sehemu ya kuboresha kipato chako au ni mtumiaji tu? Je, wewe ni chanzo cha furaha yake? Na je, ikitokea umepata maradhi ya kudumu au yatakayokupelekea kushindwa kufanya chochote, bado ataendelea kuwa upande wako? Mwanangu, upatapo majibu ya maswali haya, tafadhali jitahidi sana kutumia akili kufanya maamuzi na sio hisia. Naamini utarudi hapa kunishukuru Mhenga Mtanzania baadaye. Ni follow Mhenga Mtanzania ili uweze kuniona, kwani usiponi follow unaweza kukosa kuniona tena. Mungu akubariki na karibu sana mwanangu.